Na mtazamaji, wakazi wa mtaa wa Ridgeways Nairobi wamefungua kituo cha kisasa cha kushirikisha vyombo vya usalama ili kuimarisha katika eneo hilo. Haya yanajiri miezi kadhaa baada ya kijana wa miaka 24 Kiagen Githua kuvamiwa na majambazi waliokuwa kwa bodaboda na kudungwa kisu hadi kufariki. Kituo hicho cha polisi kina vifaa dijitali kama vile mtandao wa intaneti wa Wi-Fi, kituo cha spesheli cha kupiga ripoti na huduma ya usambazaji wa maji kwa maafisa wa polisi watakaohudumu humo. Akizungumza katika ufunguzi huo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kasarani Kamau Maina alisema kuwa kituo hicho kitatumika kupunguza uhalifu eneo hilo, huku akiwahimiza wakazi kupiga ripoti kwa wakati penye tukio la kihalifu.
The Kihia Kegan hearing.
It is going to be a convergence center for where the chief will be and the police, just to meet, and in case we have any emergency, they converge here. It's fully equipped. It's got power, it's got water, it's got a washroom, and also in the process we're starting to have CCTV.
This is a very big improvement because we feel anytime there is an issue anywhere in this area, somebody has somewhere to go to. So if you have somewhere to go to, we expect the response to be quicker.
We have had some few instances of mugging, and to address them, we found it necessary that we create the synergies that we have between the people in this neighborhood and all the security actors. And one thing that came to the mind of the Resident Association is that there was need to have a place where the security actors, the people on the ground, can converge.
Identified this point as a key point where police officers can easily reach out to the whole estate. The estate is easily reached out from here. You can see this is a junction that's having three roads, and this is a very key point that we have identified that can easily serve the residents of this area.